Hii ni magic cycle, yaani duara la maajabu. Kwa kupitia duara hili unaweza kuomba chochote kile na kikatokea. Hizi pembe tano mnazoziona zinawakilisha nguvu tano za kinyota kutoka ulimwenguni, na suala hili ndilo linalosababisha hili duara liwe la maajabu, yaani lenye nguvu za ajabu. Sasa hapa nataka niwaelekeze hatua kwa hatua ni kwa jinsi gani unaweza kutengeneza duara hili na kulifanya lenye nguvu ya kuweza kukuletea chochote kile utakachokihitaji. Kama unataka pesa zitiririke maishani mwako, basi fanya spell hii, utakuja kunishukuru baadaye. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho ni mchele kama huu mnaoona hapa. Pia utatakiwa kuwa na chumvi ya mawe, chumvi ya asili kabisa ambayo haijaprosesiwa. Na pia utatakiwa kuwa na mdalasini. Harufu ya mdalasini ina nguvu kubwa sana ya kuvutia pesa. Nilishafundisha sana suala hili. Na pia utatakiwa kuwa na mshumaa mweupe au mshumaa wa kijani. Mshumaa wa kijani huwa unatumika specific kwa ajili ya kuvutia pesa. Mimi hapa leo nimekosa mshumaa wa kijani, ndio maana nimetumia mshumaa mweupe. Na pia utatakiwa kuwa na jani la mpera. Mpera una nguvu nyingi za asili za uponyaji na unavutia positive energy, kwa hiyo tutautumia katika spell yetu. Na pia utatakiwa kuwa na udi kwa ajili ya kusafisha eneo lako au kuondosha negative energy. Hapa utatumia udi wa aina yoyote ile. Na kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho ni karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu chochote. Karatasi hii utaitumia kuandikia maneno yenye nguvu ya kuvutia pesa au tunasema mantras. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu tutakavyotumia katika spell yetu. Naomba nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua namna ya kutengeneza hili duara la pesa. Kama utajikuta unapata msukumo wa kutaka kuifanya hii spell, tafadhali sana ifanye, kwa sababu huwezi jua mafanikio yako yatakuja kwa staili gani. Ziamini hisia zako. Utaanza kwa kuchora duara kwa kutumia marker pen kama hivi unavyoweza kuona hapa. Kisha baada ya hapo tutatumia mchele kufuatisha huo mchoro. Unaweza kutazama jinsi ninavyofanya. Huu sio uchawi wala si ushirikina na wala sio Freemasons kama wengi ambavyo huwa mnaniuliza. Hizi ni nguvu za ulimwengu, ni nguvu ambazo zilikuwepo tangu dunia ilipokuwa inaumbwa. Kwa hiyo ni hiari yako uamue kuzitumia au kuto kuzitumia, na yeyote yule ambaye ataamini katika nguvu hizi ataweza kupokea muujiza wake kama ambavyo wengine tayari tumeshapokea miujiza yetu. Kama na wewe unaamini utapokea baraka hizi, andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kupokea pesa nyingi. Kama unavyoweza kuona, duara letu tayari limeshakamilika. Ni rahisi sana. Sasa tunakwenda kuanza speli yetu rasmi. Utaanza kwa kuweka bakuli transparent au bakuli la kioo katikati kabisa ya duara kama unavyoweza kuona hapo. Kisha baada ya hapo utatakiwa kuweka mshumaa katikati kabisa ya bakuli. Mshumaa ndio kiunganishi kati yako wewe na nguvu za universe. Na baada ya kuwasha mshumaa utafeel utofauti ndani ya chumba chako na ndani ya mwili wako. Mshumaa ndio unakuconnect na nguvu unayoitaka. Yaani nguvu utakayoita hapa, mshumaa ndio kiunganishi chake. Kama unavuta nguvu ya uponyaji, mshumaa utakuconnect na nguvu hiyo ya uponyaji, na kama unavuta nguvu ya pesa, mshumaa utakuconnect na nguvu ya pesa. Vibration ndani ya mwili wako zitaanza kupanda na positive energy itaanza kutawala ndani ya chumba chako. Sasa kinachofuata baada ya hapa ni kuwasha udi kwa ajili ya kufukuza ile negative energy au nguvu mbaya, ili speli yako iweze kuwa na nguvu na iweze kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo utawasha udi wako kama hivi. Hakikisha wakati unaendelea kufanya hii spell uwe unakumbuka intention au lengo la kufanya hii spell, kwamba unavuta nguvu za namna gani. Hii itakusaidia sana uweze kujizuia kuwaza vitu vingine nje ya spell yako. Sasa tunaanza kulijaza hili bakuli. Utaanza na chumvi ya mawe. Hii chumvi ya mawe utakuwa unaiweka kidogo kidogo. Wakati unaiweka utakuwa unatamka maneno yako yenye nguvu kuhusiana na pesa. Kwa mfano, unaweza ukawa unatamka hivi: Pesa, pesa, pesa. Pesa inanifuata kila mahali. Mimi nina pesa nyingi. Kuanzia leo mimi sina shida ya pesa. Mimi nina urafiki mkubwa sana na pesa. Pesa sio tatizo kwangu. Sio lazima utamke kama mimi ninavyotamka, lakini tamka katika mfumo huu niliokuwa natamka mimi. Kinachofuata kuweka ni mdalasini. Kama nilivyosema hapo awali, mdalasini una nguvu kubwa sana ya kuweza kuvutia pesa. Katika hili jani la mpera utatakiwa kuandika kiasi cha pesa unachotaka kije katika maisha yako. Unaweza ukatumia peni au marker pen. Mimi hapa nitatumia marker pen yenye wino wa kijani kwa ajili ya kuvutia ustawi wa pesa. Hapa mimi ninaandika milioni 4, lakini wewe unaweza ukaandika kiasi chochote kile unachowish. Unaweza ukaandika milioni 10, milioni 100, milioni 5, milioni 40, yani chochote kile ambacho unatamani kutoka moyoni mwako. Baada ya hapo utakunja jani lako kisha utaliweka katika bakuli kama hivi. Pia katika hii karatasi utatakiwa kuandika maneno yenye nguvu au tunasema mantras. Utachana kipande kidogo cha karatasi kama hivi, kisha kwa kutumia peni yenye wino wowote ule isipokuwa peni nyekundu, utaandika juu ya hiki kipande cha karatasi. Utaandika sasa mantras zako. Kwa mfano, unaweza ukaandika pesa zinatiririka kwangu, wiki ijayo ninapata pesa nyingi sana, mimi nina urafiki na pesa, mimi ni sumaku ya pesa, pesa zinanifuata kila.
Kuna ninapokwenda.
Kuna nguvu kubwa sana iliyojitengeneza hapa. Unaweza ukaifeel wewe mwenyewe ndani yako au ndani ya chumba chako unachofanyia spell. Hizo ni nguvu za universe, usiogope wala usiwe na wasiwasi. Kama unavyoweza kuona, mimi tayari nimeshaandika mantras zangu katika karatasi. Baada ya hapo, utatakiwa kukunja karatasi vizuri kabisa kama hivi unavyoweza kuona. Kisha utaiweka katika bakuli. Unaweza kuona mwonekano wa bakuli. Naomba unifuatilie kwa makini sana ili usije ukakosea hatua hata moja.
Baada ya hapa,
Uache mshumaa uendelee kuwaka mpaka uishe wenyewe. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshakamilisha duara la kuvutia pesa. Mshumaa ukishaisha, kusanya mchele kisha nenda kaumwage nje ya nyumba yako. Na wakati unamwaga huu mchele, tamka maneno haya hapa: pesa zije kwa wingi katika maisha yangu, kama ambavyo punje za mchele zinavyokuwaga nyingi. Vitu vilivyomo kwenye bakuli utatakiwa kuvimwaga kwa kupeperusha. Karatasi utaichanachana katika vipande vidogo vidogo. Jani la mpera nalo utatakiwa kukatakata katika vipande vidogo vidogo, kisha utaweka kwenye bakuli. Kisha beba bakuli lako mkononi, nenda kasimama eneo lolote lile, hata kama ni mbali na nyumbani kwako. Simama kisha peperusha, yani mwaga kwa kupeperusha angani, huku ukitamka hivi: ulimwengu upokee maombi yangu. Speli hii inatakiwa kufanyika siku ya Alhamisi. Alhamisi inatawaliwa na sayari ya Jupiter. Jupiter ni sayari inayovutia bahati nzuri katika pesa. Kwa hiyo ukifanya hii spell katika siku ya Alhamisi, kuna uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mazuri. Na mtu ambaye anaruhusiwa kufanya spell hii ni mtu yoyote yule ambaye anatazama video hii, anaamini katika nguvu za ulimwengu, anaamini katika nguvu zilizopo ndani yake, na pia anaamini katika kitu anachokifanya. Ukiwa na vitu hivyo vitatu, tarajia spell yako kukupa matokeo mazuri na kwa haraka. Kuna watu huwa wanalalamika, wanafanya spell nyingi sana lakini hawapati matokeo. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini. Unakuta mtu anafanya spell huku ana wasiwasi, ana hofu au anafanya kwa kujaribu, kwamba ngoja nijaribu nione kama itatokea kweli. Ukifanya spell kwa staili hiyo hapo, usitarajie kupata matokeo yoyote. Kama umeamua kufanya spell, fanya ukiwa na imani thabiti. Ziba masikio yako, usisikilize sauti zozote zile zinazotoka nje ambazo zinakutisha, zinakuogopesha au zinakupa wasiwasi. Amini katika nguvu zinazotoka ndani yako. Ndani yetu, yani ndani ya miili yetu, huwa kuna nguvu za mtetemo. Kama ukifanya zoezi hili kwa uaminifu na kwa imani kubwa, kabla ya hizo siku 21 utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kwanza, pesa itakuwa si tatizo tena katika maisha yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, utaanza kuona wateja wanamiminika katika biashara yako, utaanza kuona hasara zinapungua, utaanza kuona mauzo yanakuwa makubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda. Jina lako linazidi kukua. Ulimwengu utakupatia kile unachokihitaji. Ondoa hofu, mashaka na wasiwasi ili speli yako iwe yenye nguvu zaidi. Na usiwe unafanya zoezi hili kwa kujaribu ili uone nini kitatokea au ili uprove kwamba je, ni kweli au sio kweli. Hapana, unatakiwa kufanya kwa kuamini kwamba hiki ninachokwenda kukifanya ni kweli kinakwenda kutokea. Naam, hivyo ndivyo ulimwengu unataka. Ulimwengu hautaki watu wenye mashaka mashaka, watu wenye hofu hofu, woga woga. Yaani natakiwa uwe unajiamini, usiwe mnyonge, kuwa na nguvu. Mara nyingi wale watu wenye nguvu ndio ambao wanapata zaidi na wale wanyonge huwa wanabaki kuwa wanyonge. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huwa haudeal na watu wanyonge. Ulimwengu una deal na watu wenye nguvu na watu wanaojiamini. Mtu akikwambia umependeza, usikatae. Sema asante, nimependeza na mimi ni mzuri na ninashukuru kwa hilo. Yaani jiamini na kubali zile sifa nzuri unazopewa. Hata kama mtu alikupa kwa uongo, wewe kukubali kwako tayari unakuwa umeshauthibitishia ulimwengu kwamba hicho kitu ni kweli kipo. Mtu akikwambia watoto wako ni wazuri au watoto wako wana akili, usikatae. Sema ni kweli watoto wangu ni wazuri sana na wana akili na ninashukuru sana kuwapata hawa watoto. Kadiri unavyokubali mambo mazuri katika maisha yako na unavyoyathibitisha ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika maisha yako. Watu wengi sana mmekuwa mkikataa sifa nzuri. Mtu anakusifia unakataa. Mtu anakuambia umependeza, nguo yako nzuri, mtu unakataa, unasema ah, nguo yenyewe hii hamna bwana, kawaida tu. Sasa hivyo unavyokataa au unavyokiri ndivyo ambavyo inaendelea kuwa katika maisha yako. Kwa hiyo pendelea sana kujitamkia maneno mazuri unapolala na unapoamka. Na hata unapokuwa unaongea na watu, usipende kukiri udhaifu. Na hata unavyowatamkia watu wengine pia huwa inaleta effect fulani. Penda kuwatamkia watu mambo mazuri. Yaani usipende kuwatamkia watu mabaya hata katika utani. Hata watoto wako, jinsi ambavyo unawatamkia kila siku. Mtoto wako tangu anapokuwa akiwa mdogo, anza kumtamkia mambo mazuri. Mwambie mwanangu wewe ni mzuri, mwanangu wewe una akili sana, mwanangu wewe utakuja kufanikiwa, utakuja kuwa na pesa nyingi. Ndivyo ambavyo itakuja kuwa katika maisha yake. Kuna watu huwa wananiuliza, hizi pesa za ulimwengu utazipata kwa njia gani? Jamani, hizi pesa utazipata kwa njia halisi, kwa kupitia watu au vitu ambavyo vinaonekana. Yaani sio pesa za kimiujiza useme kwamba zitaanguka kutoka angani. Hapana. Utazipata kwa kupitia vitu halisi na watu halisi. Kwa mfano kama hivyo nilivyosema, kama una biashara, biashara yako itazidi kuwa na wateja wengi, utakuwa na hasara ndogo zaidi, faida kubwa. Na kama wewe ni mwajiriwa, unaweza kushangaa unaanza kupandishiwa mshahara, unapata bonus za hapa na pale za kipesa, au unapata kazi nyingine ambayo ina mshahara mkubwa zaidi. Na kama ukijaribu kucheza michezo ya bahati nasibu, bahati yako ya kushinda inakuwa ni kubwa zaidi. Yaani kwa ufupi, bahati za kipesa zinakuwa zinakufuata zaidi. Kila unaposhika pesa zinakuwa zinakuja kiurahisi, yaani unakuwa huteseki. Ukipress button inakujibu. Hivyo ndivyo ulimwengu unavyofanya kazi. Wala hakuna masuala ya kafara au mabaya yoyote ambayo yatakupata. Ulimwengu siku zote huwa unatoa mambo mazuri. Yaani unakusubiri wewe tu uombe au utamkie maneno uweze kukupatia kile unachokitaka.
Mambo mabaya huwa yanatoka kwetu sisi binadamu na yanaturudia sisi wenyewe binadamu. Kwa hiyo basi nikusihi, amini katika nguvu za ulimwengu na ulimwengu utakushangaza. Na hili suala halijalishi dini ya mtu. Uwe Mkristo au uwe Muislamu, unaweza kupokea muujiza wako kutoka nguvu za universe. Kama unaamini na wewe utapata muujiza wako, andika hapo chini kwenye comment. Nipo tayari kupokea muujiza wangu. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Nami ninakuombea uweze kupokea muujiza wako, uweze kubadilisha maisha yako. Kumbuka, haujaja hapa kwa bahati mbaya, umekuja hapa kwa kusudi maalum. Kwa hiyo usijichukulie poa hata siku moja. Universe inataka kukuonesha muujiza wake. Maisha yako yanaweza kubadilika kuanzia sasa, na usije ukajichukulia poa hata siku moja. Kumbuka kwamba hakuna mtu kama wewe hapa duniani na kamwe hatakuja kutokea mtu kama wewe. Ndani ya sekunde moja maisha yako yanaweza yakabadilika na ukawa ni mtu mwingine kabisa. Kumbuka hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo kama umejikuta umeingia katika channel hii na unatazama hii video kwa namna moja ama nyingine, tambua kwamba wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio. Ukiamini itakuwa hivyo, nami ninakutamkia na ikawe hivyo kama ambavyo unataka. Kwa wale ambao watapenda pia kujifunza kwa njia ya maandishi, unaweza kuingia Facebook kisha ukanitafuta kwa jina hili hili Nguvu za Universe. Nina group pamoja na page. So unaweza kujiunga na group na ukafollow page yangu, utapata mafundisho yangu. Na kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano na mimi private, unaweza kunifuata inbox kule Facebook kwenye page yangu, yani namaanisha Messenger. Utanitumia message inbox nami nitakujibu na utaniambia shida yako, tutajadiliana. Kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili ninapotoa video nyingine isije kukupita. Asante sana.